Halo. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafijo, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo tutaendelea na somo letu katika darasa la tano, somo la hisabati, mada ya vipimo vya metriki. Tutaendelea na kipengele kinachofuata, kipengele ambacho ni cha kujumlisha vipimo vya uzani. Katika kujumlisha vipimo vya uzani, anza na vipimo vya kulia kuelekea kushoto kwa kuzingatia uhusiano wa vipimo. Kwa hiyo katika kujumlisha vipimo vyetu tutaanza kupima kuelekea kwanza kujumlisha kutoka kulia kuelekea kushoto, lakini wakati huo tutakuwa tunazingatia uhusiano wa vipimo vyetu. Mfano wetu tumepewa hapa tuweze kujumlisha gramu 4 kujumlisha gramu 4 miligramu 225 kujumlisha miligramu 370. Hatua jumlisha safu za miligramu. Tutaanza kujumlisha upande wa kulia huu hapa ambao utakuwa ni safu za miligramu hii hapa kujumlisha hizi hapa, ambayo itakuwa ni miligramu 225 kujumlisha miligramu 370, ambapo kujumlisha 5 kujumlisha 0 sawa na 5, 2 kujumlisha 7 sawa na 9, 2 kujumlisha 3 sawa na 5, ambayo miligramu 225 kujumlisha miligramu 370 ambayo itakuwa sawa sawa na miligramu 595. Baada ya hapo tutakuja kujumlisha upande huu hapa wa gramu ambao unafuatia, gramu 4 kujumlisha gramu 4. Gramu 4 kujumlisha gramu 4 sawa na gramu 8. Kwa hiyo jibu letu litakuwa sawa na gramu 8 pamoja na miligramu 594. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili unasema tani 4 kujumlisha tani 4 kujumlisha tani 3, kilogramu 450 kujumlisha kilogramu 350. Kitu cha kuzingatia ni kile kile, tutaanza kujumlisha kulia kuelekea kushoto, lakini tutaanza kujumlisha upande wa kilogramu, tutakuja kumalizia na upande wa tani. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na kilogramu 550 kujumlisha kilogramu 350 ambayo itakuwa sawa na kilogramu 800. Baada ya hapo tutakuja kujumlisha upande wa tani ambayo itakuwa sawa sawa na tani 4 kujumlisha tani 3 ambayo ni tani 7. Kwa hiyo tutaandika jibu letu kama ifuatavyo. Jibu letu kwa sawa na tani 7 na kilogramu 800. Baada ya hapo utafanya zoezi ili kupima umeelewa nini katika hicho kipengele. Baada ya hapo tuangalie kipengele kinachofuata, kutoa vipimo vya uzani. Kutoa vipimo vya uzani. Katika kutoa vipimo vya uzani, anza vipimo vya kulia kuelekea kushoto kwa kuzingatia uhusiano wa vipimo. Vile vile na hapa navyo tunavyoweza kutoa, tunaanza kuzingatia uhusiano wa vipimo. Tutaanza kutoa kulia kuelekea kushoto. Ambao tani 12 kutoa tani 6, kilogramu 470 kutoa kilogramu 420. Tutaanza kuangalia upande ule wa kilogramu. Tutaanza kutoa kilogramu 740 kutoa kwa kilogramu 420, ambao 0 kutoa 0 0, 4 kutoa 2 2, 7 kutoa 4 3. Upande wa kilogramu kwa utakuwa umeisha hivyo. Kilogramu 740 kutoa kilogramu 420 itakuwa sawa na kilogramu 320. Baada ya hapo unakuja kutoa ule upande wa tani. Tani 12 kutoa tani 6 ambayo itakuwa sawa na tani 6. Kwa hiyo katika jibu letu utaweza kutuandikia tani 6 na pamoja jibu letu kwa sawa na tani 6 na kilogramu 320. Tuangalie tena mfano mwingine. Mfano wetu wa pili unasema tani 6 kutoa tani 2, kilogramu 200 kutoa kilogramu 300, gramu 550 kutoa gramu 750. Hapa tunaanza tena vile vile kutoa upande wa kulia. Tutaanza kutoa upande wa gramu. Tani gramu 550 kutoa gramu 750. Haiwezekani kitu kama hicho, kutoa gramu 500 kutoa gramu 750 haiwezekani. Tunachofanya tutaazima kutoka upande wa kilogramu ambao ni huu hapa. Ila tunakumbuka tunaangalia katika kanuni yetu. Je, kilogramu moja sawa sawa na gramu ngapi? Au gramu moja sawa sawa na kilogramu ngapi? Tunagundua kugundua kwamba kilogramu moja sawa sawa na gramu 1000. Kwa hiyo ile namba tutakayoipeleka huku itabadilika na kuwa 1000. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 1000 kujumlisha 550. 1000 kujumlisha 550 unapata 1550. Kwa hiyo hapa itakuwa sawa sana kilogramu, itakuwa sawa sana gramu 1550 kutoa gramu 750. Utapotoa utapata gramu 800. Utaandika 800 katika upande wake wa gramu. Baada hapo unakuja kutoa kwenye upande wa kilogramu. Kilogramu 199 kutoa kilogramu 300 ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tutachukua kutoka kwenye tani. Unafikiria je, kilogramu moja sasa na tani ngapi? Tani moja sasa na kilogramu ngapi? Tani moja sasa na kilogramu 1000. Kama tani moja sasa na kilogramu 1000, kwa hiyo moja ukipeleka hapa itakuwa sawa sawa na Kilogramu 1000 kujumlisha kilogramu 1999 kujumlisha kilogramu 1000 kujumlisha kilogramu 199. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na kilogramu 1199 kutoa kwa kilogramu 300. Baada ya kutoa unapata kilogramu 899. Hapa kumbuka tumekopa, tulipeleka hapa. Kwa hiyo itabaki 5. Tani 5 kutoa tani 2 itakuwa tani 3. Kwa hiyo na jibu letu ndio tutaandika katika jibu letu tutaandika, kwa hiyo jibu letu litakuwa sawa sawa na tani 3 na kilogramu 898 na gramu 800. Tuangalie kipengele kinachofuata ni vipimo vya ujazo. Kipimo cha msingi cha ujazo ni lita. Tunaambiwa kipimo cha msingi cha ujazo ni lita, ambayo huwakilishwa kwa herufi L, lita L. Lita moja sawa sana milimita 1000. Tunaambiwa lita moja sawa sana milimita 1000. Kubadili vipimo vya ujazo. Kubadili vipimo vya vikubwa vya ujazo kuwa vidogo, tendo la kuzidisha unatumika. Kwa hiyo tunagundua kwamba unapobadili vipimo vikubwa vya ujazo, linatumika kwenda vidogo, vinatumika tendo la kuzidisha. Na vile vile unapobadili vipimo vidogo vya ujazo kuwa vipimo vikubwa, unatumika tendo la kugawanya. Mfano wetu wa kwanza hapa tumepewa. Mfano wa kwanza tumepewa kuna milimita ngapi katika lita 9? Kuna milita ngapi katika lita 9? Tunaangalia, je, kati ya lita na milimita ipi kubwa? Kubwa ni lita. Maana yake tunaambiwa lita moja sasa milimita 1000. Kwa hiyo tutafanya tendo la kuzidisha. Kwa hiyo itakuwa lita moja sasa milimita 1000. Je, lita 9 sasa na milimita ngapi? Utazidisha kwa mkasi. Baada ya kuzidisha kwa mkasi itakuwa lita 9 sawa sawa na milimita 1000 mara lita 9 kugawanywa kwa lita moja, ambayo lita itakufa kwa lita, itabaki milimita 1000 mara 9 ambayo itakuwa sawa sawa na milimita 9000. Kwa hiyo kuna milimita 9000 katika lita 9. Mfano wa pili, kuna lita ngapi katika milimita 1018? Tunaulizwa kuna lita ngapi katika milimita 1018? Hapa tulisema tunatumia tendo la kugawanya kwa sababu tunatoka katika kipimo kidogo kuwa kipimo kikubwa. Njia ya kufanya, lita moja sawa sawa na milimita 1000. Je, lita ngapi ni sawa sawa na milimita 1018? Hivyo basi milimita 1018 sawa sawa na milimita 1018 mara lita moja kugawanya kwa milimita 1000. Hapa utazidisha, utagawanya na milimita kila upande. Kwa hiyo milimita kwa milimita itakufa. Kwa hiyo itabaki milimita 1018 kugawanya kwa 1000 ambayo itakuwa sawa sawa na lita 18. Baada ya kugawanya hapa 1000 kugawanya kwa 18. Hizi 03 kukata na hizi 03 inabaki 18. 18 mara moja 18. Tuangalie mfano unaofuata. Badili milimita 8500 kuwa lita. Njia yetu tunayoangalia ni ile ile. Tunazingatia, je, hii tunatoka kwenye kipimo kikubwa kidogo kwenda kwenye kipimo kidogo, kipimo kidogo kwenda kwenye kipimo kikubwa. Tunagawanya. Njia lita moja sawa sawa na milimita 1000. Je, lita ngapi ni sawa sawa na milimita 800? Hapa ni 8500, lakini tutaanza na ya kwanza ambayo itakuwa sawa na 8000. Tutaanza hivyo basi milimita 8000 sawa sawa na milimita 8000 mara lita moja. Tutagawanya kwa milimita kila upande, kwa milimita 1000 kila upande. Milimita kwa milimita itakufa, ambayo itabaki milimita 1000, itabaki 1000 kugawanya kwa 8000. Kwa hiyo 1000 kugawanya kwa 8000 unapata 8. Kwa hiyo utagundua hapa ya kwanza utapata lita 8. Baada ya hapo utakuja kugawanya ile ambayo ilikuwa imebakia ambayo ni milimita 500. Lita moja sawa sawa na milimita 1000. Je, lita ngapi sawa sawa na milimita 500? Baada ya kugawanya hapo utapata kwamba itabakia ni nusu, ni 0.5. Unaweza ukaandika 0.5 au unaweza ukaandika 1 chini ya 2. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na milimita lita 8 na nusu. Tuangalie kipengele kinachofuata, kujumlisha vipimo. Kujumlisha vipimo vya ujazo.
Mfano wa kwanza tumepewa mfano wetu. Katika kitu cha kuzingatia, lazima uzingatie namna mfano ambao au namna vitu ambavyo unavyojumlisha. Tunaanza kujumlisha safu ya kulia kama kawaida. Baada ya kujumlisha safu ya kulia katika milimita, tutakuja kujumlisha safu ya kushoto. Kwa hiyo hapa tutajumlisha ambayo itakuwa milimita 600 kujumlisha milimita 450. Kwa hiyo utajumlisha milimita 600 kujumlisha milimita 450. Ukijumlisha 0 jumlisha 0 0, 0 kujumlisha 5 5, 6 kujumlisha 4 sawa sawa na 10. Sawa sawa na 10. Hii tukiweka hapa 10 itakuwa sawa sawa na milimita 1050. Je, milimita 1000 sawa sawa na lita ngapi? Au milimita lita ngapi sawa? Je, milimita 1000 lita moja sawa sawa na milimita ngapi? Hii hapa ambayo tumetupata huku imezidi kwenye milimita. Kwa hiyo itabidi tuibadili iende kuwa kwenye lita, ambayo milimita 1050 iende katika lita. Baada ya kubadili hapa itabaki 50, tutaendeka kama kawaida, alafu ile moja 1000 tutaipeleka huku. Na 1000 baada ya kupeleka huku ikibadilika kuwa lita, inabadilika inakuwa moja tena, haitakuwa 1000 kwa sababu ikija huku inakuwa ni lita moja, sio tena milimita 1000, itakuwa ni lita moja. Kwa hiyo baada ya kuja huku utajumlisha ambayo itakuwa sawa na 3 kujumlisha 4 ambayo sawa na 7, na ile moja itakuwa sawa sawa na milimita 8, itakuwa sawa na lita 8. Kwa hiyo utapata lita 8 na milimita 50. Baada ya hapo utaweza kufanya zoezi ili kupima umejifunza nini katika hichi kipengele. Tuangalie kipengele kinachofuata ni kutoa vipimo vya ujazo. Kutoa vipimo vya ujazo. Tumepewa lita 80 na milimita 350 kutoa lita 45 na milimita 160. Kitu cha kwanza utapanga namba zako katika wima. Baada ya kupanga katika wima unaweza kufanya hesabu yako. Utaanza kutoa ule upande wa kulia, ambao upande wa kulia ndio upande wa milimita. Kwa hiyo itakuwa sawa sana milimita 370 kutoa milimita 160, 0 kutoa 0 0, 6 kutoa 6, 7 kutoa 6, 1, 3 kutoa 1, 2. Kwa hiyo utapata milimita 370 ukitoa kwa milimita 160 unapata milimita 210. Baada ya hapo unahamia upande wa pili katika kutoa, ambao utakuwa lita 80 kutoa kwa lita 45. Baada ya 0 kutoa 5 haiwezekani, tunakopa moja tunaweka. Ukiweka inakuwa 10, 10 kutoa 5 5. Hapa kumbuka imebaki 7, 7 kutoa 4 3, lita 35. Kwa hiyo jibu letu itakuwa sawa sawa na lita 35 na milimita 210. Baada ya hapo utafanya mazoezi ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika kujifunza kwako katika hii mada yetu ya leo. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.
Purchase your tracks today.